Vipi?
Huyu kijana kaa hapa.
Eh, kaa hapa shemeji yangu.
Nimekutana naye juzi pale bondeni pale.
Shemeji yangu rafiki yake Ali.
Nimekutana naye kaniuliza, mimi sikujua kama alikuja hapa. Yaani ningejua kama alikuja hapa ningekuja naye moja kwa moja mpaka hapa.
Ndio hivyo.
Mwenzo nimempenda hatari.
Wewe tena.
Hey. Toka siku ya kwanza tu nilivyomuona nimetoka kumpenda. Ah, basi nifanye mpango.
Fanye mpango. Basi nitajitahidi.
So jitahidi ufanye.
Nitakutanisha wenyewe.
Aya sawa.
Usijali, nitakutanisha shoga yangu shunde mwenyewe. Maana si unajua sishindi.
Aya sawa, usijali. Naisubiri hiyo siku, niache niwahi kwanza maana nimeacha mboga yangu jikoni sijakaungua bure.
Sawa basi mimi nitafanya hivyo.
Aya poa, baadaye.
Aya poa, karibu.
Bati langu nimepata kwa maradhi, bati langu mimi sikutaka mali, zimu ule nimeujenga mwenyewe, pata nimekosa basi niamini. Ilembwe we, oh, oh, oh. Ilembwe we, Ilembwe we, ah. Oh, oh. Ema nema, oh. Bati langu nimepata kwa maradhi, bati langu mimi sikutaka mali. Ah! Ah. Ah. Ah.
Natembea mwili bila nafsi yangu, mengi yananikabili maishani mwangu. Naona kama nimekuja kusindikiza, mpaka nakata tamaa, nahisi kama naigiza, hata tabasamu kwangu limepotea, wala sifahamu, nahisi nanyong'onyea.
Mwambie bana, mwambie wangu na issue naye yule tu organize na nataka ni kuna miti yangu fulani hivi mitatu ni nini? Huyo si bwana Shakiru. Vipi ndugu yangu?
Ah, safi bwana, vipi?
Safi vipi tena?
Ndio kama mnavyoniona ndugu zangu. Hali yangu sio mzuri kabisa.
Pole sana isi.
Ah, nishapoa.
Tumbebe tumpeleke kwanza kwake hivi. Ah, bwana mtu mimi.
Tashukuru. Tashukuru sana. Kwa nalima lima hapo.
Ah, pole sana.
Asante, asante. Angalia hapo. Kwa nalima lima basi hapo. Da.
Ah, si pole sana.
Asante.
Tumbwata.
Mwaga damu nyingi sana.
Shemeji yupo nyumbani?
Nilimwacha sijui tutamkuta hapo.
Oh, sawa.
Sasa mwingine.
Odi.
Karibuni. Vipi? Vipi tena shemeji?
Sasa sijui chukua kwa kinani hapo, sijui mwekee hapa kae. Au ungekupa tena kikeka kilaza hivi hata kupa wezi hivi.
Kulikoni tena jamani?
Baba tumemkuta hapo njiani. Anajikongoja anarudi. Tunamuuliza vipi? Alikupa analima jembe lime jeruhi.
Unajua hizi kazi zetu tena. Kwa hiyo katika kulima lima imetokea bahati mbaya, ndio hivi ajali imetokea, kuna jembe limenikata. Kwa hiyo wala usijali mke wangu, nitakuwa tu sawa.
Kama kuna
Ila mke wangu, kama kuna maji ya moto ni vyema zaidi. Maana sasa hivi nimetoka na damu nyingi sana. Sasa hivi nahisi kama kuna kizunguzungu kinafanya kinaweza kikanipata. Kwa wakati mnaandaa hayo maji, mimi nipumzike hata mara moja, alafu ikiwa tayari mtafanya kwenye kanda mke wangu.
Ndio.
Inaendelea kudhoofika. Nimejaribu kutafuta msaada kwa kila mtu ambaye ninakuwa naye ukaribu, kimeshindikana. Wewe ni rafiki yangu, lakini rafiki yangu wewe sasa hivi umekuwa kama ni ndugu. Mimi nahesabu kama ni ndugu yangu kwa sababu tupo muda mrefu tunaishi wote. Ndugu yako nateseka.
Ndio.
Naumia.
Na
Na baada ya kupata tatizo hili ndugu zangu wote wamenikimbia. Hawana msaada na mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama una 30,000, una 50,000, yani unisaidie tu ili niweze hata kwenda basi hospitali kubwa wilayani, niweze kujua tatizo ni nini, Lakini sasa hivi natumia tu mara Panado, miti shamba, nisaidie hali. Wewe nadhani mwenyewe ulikuwa unajua mimi nilikuwa nafanya kazi zangu mwenyewe, Nakata mikaa, Naenda kuchokoa kaa huko Kisiju, na kuchokoa kang'anga naleta huku, nafanya biashara. Sasa hivi siwezi. Naona kabisa ukilema unanijia hali, Ndugu zangu wote waliokuwa karibu na mimi wamenikimbia. Ndio ujue kabisa kwamba ukiwepo hauna kitu, na hata ndugu pia wanaona sio ndugu yao.
Hapana ndugu yangu, kila kitu kinapangwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu huyo atakusaidia. Na mimi kwani naumia sana wewe kukuona upo chini hivi. Najua wewe mtu wa kuhangaika, mara upo huku mara upo huku, Leo imekaa chini ndugu yangu, naumia sana. Unaona? Na swala la hela, mimi binafsi ndugu yangu, kwa sasa hivi nitakukopea, maana kazi ndo kwanza na nimeanza. Na labda niongee na bosi wangu, nimpelembe pelembe, kama atanisaidia basi ndugu yangu mimi nitakuletea ili niweze kukusaidia. Sipendi kuona unateseka, upo chini hivi, mambo yako kibao yamekukatishia. Unaona? Kwa ngoja niongee na bosi wangu hivi na hivi. Mambo ikiwa sawa, mimi ndugu yangu nitakuletea.
Mimi nikuombee Mungu. Ukiongea na bosi wako, Mungu amtie moyo.
Ndio.
Ajue kabisa kwamba tuna maskini kama sisi wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo basi aweze kukukunjulia roho, akupatie hiyo fedha, basi uweze kunipatia na mimi nijaribu kuhangaika hangaika.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Sawa. Mimi nikuombee dua. Ukiongea na bosi wako basi Mungu afanye wepesi niweze kuipata hiyo fedha ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Basi mimi ndio nilikuitia hilo ndugu yangu.
Basi sawa. Ugua pole ndugu yangu. Tupo pamoja.
Sawa.
Usikate tamaa.
Kovu la moyo, kovu la moyo.
Kovu la moyo, ah, kovu la moyo, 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 ah, kovu la moyo, kovu la moyo, kovu la moyo, ah, kovu la moyo, kovu la moyo, ah, kovu la moyo, kovu la moyo, ah, kovu la moyo.
Mke wangu, sasa hivi tumaini langu ni wewe. Nadhani unajua nimetafuta msaada sehemu nyingi, lakini bila mafanikio. Kwa hiyo mke wangu, nakutumainia sana wewe. Ukinibwaga sidhani, sijui kama kuna mtu mwingine atanisaidia zaidi ya wewe. Wahenga wanasema tafutaye hachoki, akichoka utakuwa umepata, na mimi bado sijapata, eh? Mguu wangu unaendelea kuoza mke wangu, nadhani unaona. Dawa ambazo tunatumia ndio hizo, mara panado, sijui miti shamba. Ningepata pesa, huenda tujaribu kwenda kwenye hizi hospitali kubwa kubwa za wilayani, huenda nipate tatizo au ufumbuzi wa hili tatizo langu. Lakini kwa haya yote mke wangu, tumaini langu ni wewe. Laiti kama baba yangu angekuwepo hai, marehemu mzee Upepo, eh? Ungewa unasaidiana naye. Lakini ndugu wote kama wamenitupa mkono, wamenitoa sadaka. Nilipokuwa mzima walikuwa tunashirikiana, lakini sasa hivi hawapo. Umebaki wewe mke wangu. Hivyo basi mke wangu, juzi najua tulienda kukopa kwa hali pesa tukakosa, lakini usikate tamaa mke wangu, jaribu tena kumfuata huyu bwana Bakili, ili mradi atukopeshe hata walau 30,000, akiwepo na 20, ili niweze kwenda hospitali kwa juu. Mke wangu unajua natumia panado tu, mguu unazidi kuoza huu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kwenda kumwambia, huenda pengine atatukopesha.
Sawa kabisa. Basi sawa mke wangu, niliokuitia ndio hilo. Tumaini langu lote sasa hivi imebaki ni kwako mke wangu. Ukiniangusha maisha yangu yapo tabuni. Nadhani mwenyewe unaona mke wangu, naumia.
Sawa mume wangu, hata mimi naona jinsi gani unavyoumia. Odi. Odi. Odi shemeji.
Karibu.
Asante.
Ah, shemeji wewe?
Ndo mimi.
Habari yako?
Salama kwema?
Safi za nyumbani.
Salama.
Salama kidogo tu.
Vipi tena, mbona unaanza kunitisha?
Kama unavyojua mume wangu anaumwa. Tena
Sawa, mimi hilo nalitambua na hata juzi nilikuja kumuona.
Ndio hali imezidi. Yaani hali imezidi kuwa mbaya. Yaani mpaka sijui nifanyeje. Nashindwa cha kufanya shemeji. Ndio nimetoka nyumbani nimekuja kwako shemeji. Maana nimeshazunguka mpaka nimechoka. Sielewi hata nafanyaje. Nimekuja kwako shemeji unisaidie.
Da, shemeji kwa kweli umechelewa. Unavyoona hapa, wewe mwenyewe unaona biashara yangu ilivyo. Tangu nichukua sasa hivi kuna kama lisaa hivi hata mteja hajaja. Kifupi hapa hela yenyewe yote nimemaliza kuchukua mzigo. Kwa hapa nilipo sina hata hela. Shemeji, mimi ningekupa na hela ningekupa. Lakini mimi nilikuwa na ushauri. Kwani yule sana kipande chake cha ulisi? Kwani msingeenda kuuza ili bado mkimu mahitaji yenu?
Sasa shemeji, hivi mpaka tumtafute huyo tajiri hapa apatikane wa kuja kijijini kuja kununua ile shamba. Hivi unafikiri leo zinazidi kuteketea yule? Mguu tunazidi kuumia. Shemeji, eh? Kama unaniazime nampeleka kirudi sasa ndo tutafanya ratiba hizo shemeji, na kuomba.
Mimi na imani shemeji unadhani kama nakudanganya. Lakini mimi bado nakupa ushauri kwamba hata kama kuna kitanda sawa, huku mnanadi kiwanja, huku mnanadi nani kitanda, mambo bado yaende, kwa sababu kama mimi nitakupa labda shilingi 20,000 leo, mimi na imani haitokizi mahitaji. Lakini mkiuza kitanda au mkiuza kiwanja, nyinyi mimi najua kabisa mtakizi mahitaji yenu na kinachobakia mnafanya maendeleo mengine.
Shemeji wewe nawe unataka nitaje mpaka siri za ndani. Sisi kitanda tunacholala ni kitanda cha kamba. Hivi unafikiri tutamuuzia nani sasa?
Basi ndio hivyo shemeji yangu, yani kwamba kiukweli kabisa ndio kama unavyoona mwenyewe hali ngumu. Sipo fresh. Ningekuwa nipo fresh basi ningekugaia hiyo hela. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Lakini mimi nilikuwa nashauri kama kuna uwezekano kwenda kuuza hata lile eneo pale ili yani ipate kukimuni kwenda kuendelea mbele, kwa sababu najua kabisa kama leo hii mimi nitakusaidia shilingi 20,000 haitotosha. Huo ni ukweli. Lakini kama mtauza pale eneo mtaenda kufanya jambo lilikuwa la maana.
Sawa shemeji.
Basi poa.
Haya.
Pole sana.
Asante.
Haya haya.
Habari dada.
Salama kwema?
Kwema. Sura yako sio ngeni. Na hii sio mara kwanza kukuona wewe.
Mimi ndo kwanza mara kwanza nakuona.
Samahani. Basi. Mimi naitwa Mwisho. Nimetokea mjini Dar es Salaam. Ila tangu nilipofika hapa kijijini nimetokea kuvutika sana na wewe.
Kwa sijakuelewa.
Kiukweli nimetokea kukupenda. Ningependa mimi tuwe wapenzi mimi na wewe.
Kaka, mimi ni mke wa mtu.
Mke wa mtu sio tatizo. Sikiliza basi kwanza. Usijali. Tunaweza tukafanya kwa siri kwa sababu moyo umeumbwa na upendo kwako. Na mimi ni mgeni hapa, nimetokea Dar es Salaam. Najua na wasiwasi kwa sababu kama tuko sehemu mbaya. Una simu?
Hapana, sina.
Kama hutojali, kwa sababu na simu mbili, naomba nitoe chip moja hii hapa, hii moja siitumii sana. Nikupatie ili tufanye mawasiliano. Sawa? Kama hata hii. Utanitafuta. Sio na wasiwasi, kama hata hii. Moja. Kama hata nitaweka vocha. Shika. Usikose kunitafuta. Namba zangu zipo humo.
Shoga wangu ndio hivyo.
Vipi tena?
Nimepata danga jipya shoga.
Wewe Si una mume wewe?
Kwa hiyo kama mke wa mtu, kama unavyojua mume wangu sio kupona leo, sio kupona kesho, kila siku afadhali ya jana. Na mimi sina kazi, sina bazi.
Hasa mtu ukiolewa, si inabidi mkubaliane kwenye matatizo, kwenye raha, muwe pamoja. Ile inaangalika.
Ndio hivyo shoga.
Mwana mwenyewe ni nani kwani?
Si anatokea mjini, anatokea mjini.
Ah, ni nani kwani?
Mwisho.
Ah, yu anokaa kwa hali. Shoga yangu upoe kama upo kwenye ndoa.
Na ndio maana nikakwambia kwa sababu wewe shoga yangu nakujua. Shemeji yako wewe.
Nimekuelewa.
Sawa. Poa bwana, acha mimi niende.
Ehe, nilikuwa ninakutafuta.
Ndio umeniona?
Hivi mwanamke una kiti mamwe?